Hamjambo watu ya Mashini, najua jua imewapiga, si ndio? Lakini mimi ni kusema tu ya kwamba nashukuru kwa mheshimiwa kutuletea basari, na pia kuna zile zetu tulikuwa tumesema watu wachukue kwa cyber, si mlichukua na mkarudisha? Hata hizo Januari zitatoka. Lakini nilikuwa nataka kuomba Mheshimiwa Gikaria, Mwesh, hapa Mashini umetuambia utatuletea President Ruto, si ndio? Lakini kabla akuje, jana alitangaza akasema hii barabara ya kutoka wapi mpaka wapi? Rironi mpaka Mau Summit inatengenezwa. Mimi nilikuwa naomba hivi mheshimiwa, ikitengenezwa tutengenezewe hii yetu. Ikiweko lami hapa, lori zikuwe zinapitia hapa, si Mashini itakuwa na tena drainage itakuwa, kwa sababu shida kubwa mheshimiwa hapa ni drainage. Kwa hivyo wakati wanatengeneza hii Rironi, tutengenezewe ya Mashini. Na I am telling you, Mashini itakuwa, Mbaroko itakuwa mpaka Gilgil, si ndio? Hata si tupate biashara yetu hapa, si ni kweli? Na kuna swali wakina mama walikuwa nauliza kuhusu mambo ya pesa ya ile yenye mnaweza kopa. Kwa county tuko na pesa ambayo inaitwa wezesha biashara. Na hii mheshimiwa, tumeshikana kama county, tulitoa pesa zetu 50 million, KCB Bank nao akaongezea pesa zao. Wakina mama mkishikana mnapatiwa na mnarudisha na 8%. Sio ni sawa? Na saizi hapa kwetu unaona hapa hawa dosi wa Mwaki walikuja tukawapea milioni 2 ili waweze kuweka petrol station yao. Si hata nyinyi mnaweza weka kitu. Kwa hivyo wakina mama tusiulizane maswali ya biashara. Na vile mheshimiwa alisema nikiingia ulikuwa unasema kuhusu short courses. Wazazi, kuna watoto ambao tumewapeleka secondary lakini hatuna uwezo ya kuendelesha kuwasomesha, si ndio? Kwa ofisi yangu huwa tunachukua watoto tunawapeleka hizo short courses ya miezi ngapi? 6. Na this time round tumepanga hivi. Kama tunapeleka msichana pengine asome mambo ya beauty, mambo ya hiyo ya kutengeneza nywele, akitoka tumpatie hata kama ni dryer ama nini ndio waweze kufungua kazi, si ndio? Kwa sababu si mimi nilikuja kwenyu nikawalilia mkanipea kazi, hata mimi nipatie vijana wetu wawili kazi. Kwa hiyo hospitali yetu mheshimiwa, bado tuko level 2. Hii mwaka kuna vitu ambazo tunaongezea. Tuliweza kupata kazi ya msichana mmoja anaitwa Naomi. Nataka nisukume ili tuweze kupata pia kazi. Si kuna watoto wetu pia wamesoma, ni nurses, lakini tukiwa na hospitali hapa sitatusaidia. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba shida kubwa ya Mashini ni barabara. Tumeweza tu kujaribu, lakini hatujaweza kufanya na ile pesa ambayo tuliweka. Ni vizuri kuweka bayana ya kwamba kwa bajeti yetu tulikuwa tumeweka pesa ya kutengeneza barabara. Na Mungu akitusaidia kuanzia tarehe 8 Disemba mpaka tarehe 29 Disemba tutakuwa tukitengeneza mabarabara. Wakati huo tunatarajia mvua itakuwa imepungua, si ndio? So that tutengeneze barabara, ikifika mwezi wa 4 wa 3, hii mambo ya maji kuingia kwa manyumba itakwisha, si ndio? Na mambo ya maji, najua kuna shida ya maji, tunazingatia pia, lakini mimi naomba tu mzidi kutuombea na tuweze kufanya kazi, si ndio? Na wakati tunaitana public participation, mkuje. Wakati mlikuja, si mnaona haka kale kadarasa? Ile darasa ni ya nasari ambaye tulitengeneza na pesa ya county. Na kuna kitu ambaye inaendelea pale mheshimiwa kwa bunge, tunaleta mswada kwa sababu umesema wewe unalipia watoto wa ECD. Kama serikali inalipia watoto wa class 1 mpaka grade 10 bure, si unaona ECD ni very expensive. Mtoto akiwa na mzazi akiwa na mtoto shule kwa nursery, saa zingine inakuwa expensive hata kushinda secondary. Kwa hivyo tuko na mswada pale kwa bunge, tunataka hizi pesa ambazo tuko nazo za county za kulipia watu basari, tulipie pia watoto wa nursery basari katika shule zetu za public. Kwa hivyo ukileta hapa, huyo mtoto atakuwa anasoma bure. Na tumelete uji. Kuna uji ya mama, si ndio? Kwa hivyo tunataka wazazi walete watoto wetu. Hata sisi tulisomea shule kama hizi. Mheshimiwa alisomea shule inaitwa St. Teresa, mimi nilisomea Kisulisuli. Kwa hivyo unajua wazazi wa siku hizi tunataka academy nini? Hizi shule zinatoa pia viongozi, si ndio? Tutasaidiana hapo, sitaki kuwachosha sana, si tuende vile tulikuwa tumeambiwa na mheshimiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.